Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Naam, mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kama Mungu amekuelekeza uje mahali hapa Firdaus Dua Center, ujue ni muda wa matumaini mapya kabisa wa kwako wewe ambaye unaiteswa na kashda tofauti tofauti na maradhi yatokanayo na ya kichawi pamoja na majini pamoja na kishetani. Hapa ni mahali sahihi kabisa kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli, ndio sehemu sahihi kabisa. Nakwambia hiyo sio hali yako, na nipo na kijana mwenzangu ambapo amekuja leo mapema sana asubuhi Jumatano ya Nyungu, naye amefika hapa, ana majambo mengi sana ya kukueleza wewe. Kwa faida ya mtazamaji, utueleze jina lako nani?
Jina langu naitwa Isa Mgoha,
Isa Mgoha, unatokea sehemu gani?
natokea Mbagala Mwanamtoti.
Unatokea Mbagala Mwanamtoti.
Naam.
Kwa faida ya mtazamaji, tumwangalie yule pale mtazamaji ambaye anakuangalia wewe. Umefika hapa, linalokusumbua lipi hasa ukasema niende kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli nikapate walau nafuu?
Mimi bwana ninasumbuliwa na kuwashwa sana mwilini, kuna kitu kinanitembea ndani tumboni, kinanitembea mwili mzima. Kwa hiyo hichi kitu kinasababisha matatizo mengi sana, malaria za mara kwa mara, nakosa nguvu za kiume. Unaona bwana, basi inakuwa ni matatizo, mambo mengi ya ajabu ajabu yananitokea. Kwa hiyo nilipopata taarifa za kwa Sharifu Firdaus, nikaona nitakimbilia kwanza kwa haraka sana, ili mradi nenda nikapate matibabu.
Una muda gani tangu upate taarifa kwamba kuna mtu anaitwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli anasaidia matatizo tofauti tofauti, kama unahisi matatizo haya yametokana na binadamu?
Kwa muda ambao nilopata taarifa zake sasa hivi inafika wiki ya pili, kwa sababu kuna vijana wenzangu waliwahi kushiriki katika mazoezi yake ya tiba wakapata nafuu na hawajambo sasa hivi, niseme ni wazima. Kwa hiyo wakanishauri haraka sana, kimbilia bwana kwa huyo bwana, basi mambo yako yote yatakuwa sawa tu.
Mambo yako yote yatakuwa sawa.
Naam.
Sawa, unasema ulikuwa unawashwa mwili mzima, kwa maana ni kama mdudu anakutambaa, wewe ulikuwa unahisi kitu gani?
Yaani hicho kitu hiyo ambacho kinachonitembea kipo ndani mwilini, hakipo nje ya ngozi, kipo ndani mwilini.
Ah, kipo ndani.
Kwa hiyo nimekutana na Shekhe Sharifu Firdausi, amenipokea vizuri, amenipa gharama, lakini ameniambia kwa kuwa sasa hivi kipato chako hakiko sawa, basi nitakusaidia kadri ya hali yako jinsi inavyokwenda. Kwa hiyo ndio hapa nilipo sasa hivi, nashukuru amenipa dawa hizi hapa, maji haya, amenipa maji tena hapa haya, amenipa mafuta ya kupaka. Kwa hivi bwana.
Amekupa fatu jasadi. Ndio.
Kwa hivi sasa hivi ameniambia kwanza nenda katumie, pindi utakapoona hali yako iko vizuri utaendelea kurudi hapa. Kwa hiyo mambo yote yataenda sawa.
Kumbe mpaka ukiwa katika kipato kidogo, kwa maana unaweza ukawa hauna kitu lakini una maradhi, Sheikh Sharif anakusaidia
Anakusaidia, hana shaka juu ya hilo.
kabisa.
Shaka kabisa kabisa, hana shaka juu ya hilo.
Na kabla ya Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli kujua kwamba kuna sehemu kunaitwa kwa Mkorea, kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli anasaidia watu, huko nyuma ulikuwa unaenda wapi kupata haya matibabu?
Bwana, nimeenda sehemu nyingi, nimeenda kwa waganga wa kienyeji sana, na hicho kitu alibaini kukijua, lakini kukitoa ikawa imeshindikana. Na kutoa imeshindikana, na hata hivyo hata matumaini ya kuniambia kwamba bwana hichi kitu kitatoka au kitakufa hawakunipa.
Kutoa ikawa imeshindikana,
Kwa hiyo nilivyosikia tu Sharifu nikakimbilia haraka sana.
ukakimbilia haraka sana, lakini unaonekana sawa, unawashwa mwilini na nini, lakini hauna alama ya kusema kwamba kuna sehemu labda umekwanguliwa hapa, kuna sehemu umewashwa, yani alama ya kusema kwamba wewe umedhurika
Alama ninazo nyingi sana, zinaweza kuonekana kwa nje, ziko mikononi.
zinaweza zikaonekana kwa nje, ziko mikononi. Labda mtazamaji, kama unavyoona ni kijana mwenzetu kabisa, ambapo mikono yake kwa maana ya vidole vyake kama hivi vimezurika na maradhi hayo, ambapo yeye mwenyewe anasema kutoka katika ndani ya mwili wake, mwasho unatoka ndani ya mwili wake, matokeo yake yametokea hapa hivi ilivyo, na amekuja mahali hapa kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli kuja kupata walau matumaini mapya kabisa. Na Sheikh Sharif Firdaus slogan yake kuu anakuambia hiyo sio hali yako, hiyo sio hali yako, na wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na sawa, mhudumu mkuu, kwa maana kuna mtu nyumbani anakuhudumia, labda ni nani?
Ni mke wangu.
Ni mke wako, ambapo umesema umezungumza hapa kabisa kwamba kuna muda ndoa nayo ilikuwa kashda mpaka sasa.
Naam. Mpaka hivi sasa hivi nasema ndoa ni kashida, ila tu kwa kuwa ndo naanza kutumia dawa hizi, basi naamini ananivumilia.
Mvumilie, na shemeji anavumilia,
Ananivumilia sana tu.
anakuvumilia sana, lakini kwa mambo mengine kidogo hayajakaa sawa.
Ananivumilia sana. Mambo mengine hayajakaa sawa kwa kweli.
Sawa, inshallah basi atakaa sawa, kwa maana umefika mahali hapa kwa Sheikh Sharif Firdaus, wengi sana wanapona na endelea kutumia hivi, na amekuelekeza jinsi ya kutumia, amekuelekeza jinsi ya kutumia na amekwambia uanze leo hii.
Amenielekeza jinsi ya kutumia. Amenielekeza jinsi ya kutumia. Ameniambia nikaanze leo.
Unawaambiaje vijana wenzio? Kwa sababu wewe mpaka umefika hapa, kuna baadhi ya vijana wenzio walikushawishi ufike hapa kwa sababu umesaidiwa na wakasaidika na mambo yao yakaenda. Unawaambiaje baadhi ya vijana wenzio ambao wanakutazama sasa hivi, inawezekana wana shida kama yako lakini hawajui waende wapi?
Vijana wenzangu bwana, nawaambia kama wana matatizo yao wasiafiche, wafanye haraka sana, wakimbilie kwa Sheikh Firdaus Sharif.
Huko naamini watapata mambo yao kwenda kwa kama zamani.
Sawa.
Hilo halina shaka.
Lazima, kwa sababu maradhi yako yanatokana, yapo mikononi sana, na changamoto kutokana na wewe kijana na kazi zetu vijana wengi zinatumia mikono yetu. Changamoto kwa upande wako kwa kipindi hichi cha maradhi, wiki ya pili umesema sasa, changamoto iko
Changamoto ni kubwa sana. Yani hapa nilipo sasa hivi kufanya kazi ndio siwezi hivi, kula kwangu shida. Sasa yani imekuwa nalala nyumbani tu. Sasa kwa binadamu haitakiwi ulale nyumbani.
hasa ukiwa na majukumu,
Na hasa ukiwa na majukumu. Ni kweli kabisa. Kwa hiyo hili jambo ndio ambalo sasa hivi ndio linaniumiza hivi.
jambo linalokuumiza, na kutokana na hali ya kiuchumi kuwa ndogo, ulipofika kwa Sheikh Sharif alivyokuambia kwamba nitakusaidia hata kama hali yako iko vibaya, umejisikiaje?
Yaani nimejisikia furaha sana. Tena nimemuona ni mtu wa maana, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye niliwahi kwenda kwake akaniambia nitakusaidia.
Haijawahi kutokea before.
Haijawahi kutokea.
Ugonjwa wa mtu unachukuliwa kama fursa.
Ugonjwa wa mtu anachukuliwa kama fursa ili mimi niumwe mwingine apate kipato. Lakini Sheikh Sharifu amenipokea vizuri, ameniambia nenda katumie dawa japokuwa huna pesa. Lakini kadri jinsi hali ya mwili wako unavyozidi kwenda ndio utaangalia mwenyewe.
Sawa, utaangalia mwenyewe. Neno la kumwambia Sheikh Sharif, labda wakati mpo wawili haujamwambia, ulitamani kumwambia kitu gani?
Mimi Sheikh Sharifu nilitamani kumwambia kwamba bwana nisaidie kwanza wakati sina pesa hapa nilipo. Lakini nashukuru ile jambo ameliona yeye mwenyewe la kunisaidia mimi.
Wewe ulihisi kwamba nikimwambia atanikubalia kweli?
Ni kweli nilikuwa nahisi sana kwa sababu yeye mwenyewe amejua na ameniambia mimi nitakusaidia.
Lakini before yeye mwenyewe akaja kujua. Amekwambia wewe atakusaidia.
Kaenda katumie dawa uendelee kuja.
Katumie dawa uendelee kunywa. Na tunaambiwa kabisa kwamba tiba ya kwanza ya mgonjwa ni kumpa matumaini kabla ya kumpa dawa, kumpa matumaini kwamba utapona, usijali. Na Sheikh Sharif Firdaus El-Kadri ndicho ambacho anachokifanya katika kituo chake hichi cha Firdaus Dua Center. Kila Jumatano kuna nyungu kubwa kabisa inapatikana hapa. Wana Afrika Mashariki na Kati wote wanakuja mahali hapa. Na siku ya Jumapili hapa kuna dua kubwa sana linaanza asubuhi na mapema, na siku ya Alhamis pia kuna dua inaanza pale saa 8 kamili mchana inaanza dua kubwa kabisa. Ulikuwa na mimi msimulizi wako naitwa Heri Mpinga Shari kutokea Firdaus TV. Pia usisahau kulike, kushare, kusubscribe, pia kucomment. Ndugu yangu kabisa anaitwa Awadhi, director mkuu kabisa.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.